Karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo. Hakika imekuwa siku yenye baraka sana kwetu kuendelea na safari ya mtaa kwa mtaa, tawi kwa tawi katika maeneo haya ya Manzese jijini Dar es Salaam. Na leo nipo katika tawi hili la wakali wa Manzese Bakhresa kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na klabu yao na mambo mengi mengi ambayo yanaendelea kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, African Football League, lakini pia NBC Premier League, na hasa kubwa zaidi kesho kutwa wanaenda kukipepeta na Coastal Union wagosi wa kaya hawa kutokea pale Tanga. Mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera Michael Isaya amesimama vyema kabisa. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana na Tanzanite Reality Visa Card, ABC Emporio, Kabi Bricks Group of Company Limited, Auto Medali na Printers Service Support. Hawa ndo ambao wanatupa jeuri sisi kuendelea kuwa hapa kukupa kile ambacho unastahili kukipata. Niko hapa na mzee, niko na kijana mwenzangu hapa, lakini pia niko na mzee wa Simba huyu, nipo na mzee hapa. Jamani, salamu alaikum. Mko poa? Simba, Simba, Simba. Next level. Bwana, protocol lazima ifuatwe. Nataka nianze na mzee hapa kulia kabisa. Mzee, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Shikamoo.
Marhaba bwana.
Nazungumza na mzee nani kutokea wapi na ni mwana Simba tangu lini?
Unazungumza na mzee Mohamed Saidi, ni mwana Simba toka 60
Mohamed Said. Toka mwaka 1960. Kabla Simba ya mwaka 1990 ilikuwaje mpaka ikakushawishi wewe kuishabikia?
kabisa, kabla sijaota ndevu. Mimi kilichonifanya mpaka nishawishike na Simba, wakati Simba wanacheza bado sio Simba, ni Sunderland.
Sunderland.
Kufunga goli wanasema Sunderland wanauya, yani ushamfunga mtu goli wanauya, yani wanakuja katikati. Basi yale maneno yakanivuta mimi.
Ndio Simba.
Wakati unakaa mtaa wa Kongo na Twiga.
Ndio.
Twiga namba 1, baada ya klabu ya Yanga nyumba inayofuatia, nimekaa sio chini ya miaka 15 pale.
Ulikuwa jirani na mtani, kwa nini hukuamua kwenda kwa mtani ukaamua kwenda mtaa mwingine karibia mita 500?
Mimi hapa Dar es Salaam nimefika miaka 67 kutoka kwetu Tanga. Nilifika Gongo la Mboto. Kwa bahati nzuri nilipata kazi, nikaona Gongo la Mboto ni mbali, ili nije karibu, nikapata chumba mtaa Twiga.
Ndio.
Twiga Jangwani.
Simba ya mwaka 1990 na miaka ya mbele mbele na Simba sasa hivi, kuna tofauti gani ambayo wewe ukitazama Simba iliyopita na Simba sasa hivi?
Tofauti kubwa Simba iliyopita hiyo ninasema mimi ilikuwa haina unafiki kuanzia wachezaji, viongozi na wanachama. Sasa hivi kuna baadhi ya viongozi na wachezaji wanafiki. Mchezaji anakwenda lakini anachezea, hana mapenzi, anachezea pesa. Wakati huo Simba mtu anajinunulia mwenye jezi, ananunua kiatu, ananunua kila kitu, na akenda anafanya kazi ile ambayo imemleta pale.
Yes, tuachane na hizo historia na masala ya Simba kwa ujumla. Nataka tuzungumzie namna ambavyo unaiona Simba ikishiriki mashindano mbalimbali, ligi kuu, ligi ya mabingwa, juzi wamecheza kule Zambia. Namna ambavyo unaiona Simba yako inakupa matumaini yoyote?
Simba sio mbaya sana.
Kwa nini Simba?
Sio mbaya kwa sababu wachezaji wengi hawajakuwa na mjumuiko mzuri. Lakini kama watatulia na kocha atawasoma wachezaji wake, Simba ni timu moja nzuri sana.
Bwana, mimi nataka niende nisogee kwa mwingine hapa. Brother, mambo vipi?
Safi bwana.
Bwana, hii Simba ya mwaka gani?
Hii Simba ya miaka 4 nyuma.
Simba ya mwaka gani?
2000 miaka 4 2010.
Hii Simba ya mwaka gani?
Simba mwaka 1936.
Bwana, nguruma kidogo.
Simba unyama mwingi.
Ya mwaka gani?
36.
36, 1936. Yes. Visit Tanzania. Hii ni Simba ambayo iliacha historia kubwa sana. Katika Simba hii, jezi hii ikitumika ikiwa na Mo Extra, ikiwa na Visit Tanzania kwa mara ya kwanza. Kitu gani hasa ambacho unakikumbuka kutoka kwa Simba hii?
Simba hii nakumbuka mengi sana. Kwa ajili Simba hii ilifanya makubwa sana.
Yapi?
Kama kubeba taifa, ndio maana ikikuwa Visit Tanzania, kuipeperusha nchi katika nchi za wenzetu wengine mbele, kujua Tanzania kuna mnyama anaitwa Simba, kuna klabu inaitwa Simba.
Wanaijua duniani sasa hivi, vitu vikubwa sana iliyofanya mpaka siwezi kusahau Simba hii.
Yes, niende kwa Faza hapa. Simba ambayo ilivaa jezi hii imecheza michezo mingi mikubwa na kuandika historia kubwa. Labda kuna mchezo wote ambao unakujia kwenye kumbukumbu zako ukiona jezi ya design hii au jezi yenye Visit Tanzania
Kama sikosei, kumbukumbu yangu kubwa tunaingia robo fainali.
kwa mara ya kwanza katika miaka ya karibuni?
Tunaingia robo fainali na Nkana.
Hebu tupe historia kidogo mchezo wa Nkana, kuanzia mchezo wa awali na mchezo wa mkondo wa pili ambao ulipigwa pale Lupaso enzi hizo, pakifahamika kama kwa Mchina. Sasa hivi ni Benjamin William Mkapa kama ilivyo.
Mchezo wa pili ambao tuna qualify kwenda robo fainali tuliwafunga Nkana hapa goli 3.
Tukio kubwa kwenye mchezo ule.
Tukio kubwa kwenye mchezo ule ambalo mimi nalikumbuka ni tukio la goli la 3 lile ambalo Chama lilifunga.
Hebu tusimulie kidogo lile goli, namna mpira ulivyochezwa hadi likafungwa lile goli, kama unalikumbuka, kwa sababu umesema ni kitu ambacho bado kimeendelea kuwa kwenye kumbukumbu zako.
Lile goli lilifungwa katika utaalamu wa hali ya juu sana. Ulipigwa ule mpira, kuna mchezaji nani alikuwa yule, aliuruka mpira ukampata Chama akalifunga kwa kisigino.
Yes. Tuishie hapo hapo. Chama alifunga goli kwa kisigino. Brother hapa, mambo?
Poa, niambie.
Shwari, uko poa?
Niko poa kabisa.
Jina?
Omari Ali.
Mwana Simba.
Mwana Simba moja, nguvu mpya.
Mbona hujachangamka? Hebu changamka kidogo wewe.
Nachangamka, nguvu mpya.
Shika kidogo, nguruma. Nguruma tena kidogo. Bwana hapa amezungumzia goli dhidi ya Nkana. Ni goli ambalo lilifungwa kwa ustadi mkubwa sana. Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba unampa nafasi gani?
Mimi naomba nampa nafasi ya kwanza na nampa heshima yake kwa nyuma mpaka sasa hivi, magoli ya juzi kwa yale mawili nampa heshima yake. Tuendelee kuwa na umoja kilabu ya Simba. Kama mimi mwanachama wa Simba, na kiomba uongozi uwe pamoja na wachezaji kuangalia kwa nini wachezaji hawajitumi, kwa sababu gani.
Yes. Nataka niongee na Faza hapa. Amezungumzia magoli mawili ya Chama mechi dhidi ya Power Dynamo. Wewe binafsi, amezungumzwa mengi kweli kweli kwenye mchezo huu, wengine wakionekana kutokuridhishwa na kiwango. Lakini wewe kwa namna ambavyo uliutazama mpira, ulivyoiona Simba yako, uliuona ni mchezo wa namna gani?
Mimi kama mimi kwa Simba Sports Club, Simba itafanya mambo makubwa mwaka huu, na watu waliosema kwamba unyama utakuwa mkubwa, unyama utakuwa mkubwa kweli. Nimeshangaa kama gazeti moja leo wanasema Chama kafanya unyama mwingi, Chama Yanga wafanya unyama mwingi. Sasa nikauliza Haaland juzi kaifungia Manchester City goli 2 peke yake, mbona hawajamwandika Haaland kaifanya vipi? Kwa maana hiyo hao wanataka kutoa sisi katika njia ili tuamini kwamba wanachokitaka wao sisi tuwe nyuma yao, kumbe sisi bado tuko mbele. Sisi tutaendelea kuwa mbele na Simba kama Simba tutafanya unyama mwingi sana mwaka huu.
Yes, wanachokitaka wao akina nani na wanataka nini?
Pinzani yetu maana wanataka kuturudisha kisaikolojia. Sisi level yetu tuliofikia wao bado. Kwanza wao angalia wamecheza na nani. Elmeleki ile sio ile. Elmeleki hawajacheza ligi hata kwao. Na isitoshe wenyewe wameona hata siku moja alijapigwa golini kwetu. Laiti kama angecheza na Dynamo, Power Dynamo. Si umeona mwenyewe jinsi wanavyofika? Wao wanalitaka goli na sisi tunalitaka goli. Mwisho wa siku umeona kinachofanyika. Sisi sio kama wao. Wao wanashambulia wao, wapinzani wanaishia kati. Kwa maana ndio maana nasema nyinyi bado hamjakutana na watu wenye akili zao.
Sawa sawa. Bana brother hapa nataka tuongee, amezungumza sana kuhusiana na Simba dhidi ya Power Dynamo mechi iliyopita. Mechi ijayo unatamani Simba afanye nini ili kuweza kujihakikisha hatua ya kufika kwenye makundi?
Mimi kwa tamani kwenye toji.
Jina kidogo tafadhali. OG. OG kwenye nini?
Unajua sasa kwa jina maarufu jina hili jina maarufu.
Naomba shike hii mic kidogo.
Hilo jina maarufu sana uji.
Ndio, zungumza na Simba. Unatamani Simba afanye nini kwenye mchezo ujao?
Mimi ninachokitamani kwanza Simba tuache pressure na timu yetu. Timu yetu ni ile ile, timu ni nzuri. Haina pressure yote, sema tu wachezaji tuwe pamoja nao, tuunge mkono wote. Tuache pressure kwamba si maana inatumiza sisi.
Ni kujadili timu hii, tuangalie timu yetu, timu wenzetu, ili inatuumiza sisi. Kwa hiyo timu yetu tuangalie pamoja, tuunge mkono inapocheza, tuangalie pamoja wote, wacheze pamoja wote, wapende pamoja wote. Kwa hiyo wachezaji wote wajitume kwa pamoja. Na sisi tutafika mbali.
Bana, shukran sana bwana OG, lakini hapa kuna more extra, kuna Simba 1936 Simba Sports Club. Bana, Simba kesho kutwa anacheza dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya. Unatamani kuona nini kwenye kikosi cha Simba na unatamani Simba wafanye nini?
Kwanza tunashukuru kwanza mashabiki wa Simba, kwanza tuwe pamoja, tuwe na muunganiko mmoja, tusipate kwanza nani wao tu kwenye mitandao, tusipate miemuko, tukae timu yetu inafanya vizuri. Ni swala la mwalimu tu, kwa sababu ukiangalia mechi zote tulizocheza hamna mechi hata moja tumefungwa, yote tumepata matokeo. Kwa cha msingi ni mwalimu kumwamini kitu anachotengeneza kwenye timu. Tukae si mashabiki, tumsikilize mwalimu anachofanya na anatengenezea Simba ambayo ya miaka 4 mbeleni tunaiona timu inakuja kuwa bora. Kwa sababu ukiangalia wanaoleta mwamko ni sisi, tutoke kwenye njia tuonekane kwamba timu yetu ni mbovu. Dodoma Jiji kaja tumemfunga, na Coast tunaamini anakuja hapa tunamfunga, wala hatuna wasiwasi na hilo. Ni mwalimu tu kutuliza pressure, atengeneze timu yake iliyokuwa imara, wala si mashabiki. Hatuna pressure na mwalimu, tunamwamini na tunawaamini viongozi wetu, wameleta wachezaji ambao ni wazuri. Ni kupata tu muunganiko na wachezaji, basi wanakosea mmoja mmoja, tusilaumu kama mashabiki. Tuwape, tuwaunge mkono ili baadaye tupate, kwa sababu hao ndio wanatupa furaha. Ukimlaumu Baleke ndio kesho anatupa furaha, Shomari Kapombe ndio kesho anatupa furaha. Kwa mashabiki tukae sehemu moja, tusapoti timu yetu, chama liendelee, Simba nguvu moja.
Bana, umezungumza sana kuhusiana na mashabiki namna ambavyo wanapaswa Faza hapa natamani ushauri, maoni yako, nini unawaambia mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na klabu yao?
Kwanza mimi nataka nianze kuongea na timu kocha. Tusiwe base kale mchezaji huyo huyo acheze yeye tu, natakiwa tupate namba tofauti tofauti. Kwa mfano nani mbadala wa Kapombe? Kapombe akiumia anaingia, je, atakuwa kama Kapombe? Je, anapewa nafasi gani ya kucheza? Kwa hiyo iko ndo naona kuna baadhi ya namba kama mtu anafanya substitution inakuwa vizuri tu. Baadhi ya namba hata ukifanya sub unakuwa na pressure kule mbele, lakini saa hizi ukimtoa Kibu ukijimuingiza na nani Luizi unakuwa una pressure unajiamini, lakini huku nyuma sasa hivi nani aumie Chamaloni, mbadala wake atakufurahisha kama Chamaloni? Aje aumie nani Inonga Baka au Bakafila aumie, atapata mbadala kama yeye? Ndio maana naomba kwanza kwa kocha ajitahidi hao wachezaji ambao anaona ajitahidi kuwachezesha nao kwenye mechi ambayo kama anaona sio ngumu nao wacheze, ili mradi pindi inapotokea hitilafu ya mchezaji usio na pressure. Ndio hilo.
Na mimi yengi ndio nilikuwa naomba kwenye hesabu, kwenye kuchenji kikosi, kwa sababu wachezaji wanaocheza wote ni wazuri, wamesajiliwa Simba. Kwa mwalimu anavyokuwa na mwemko, anatakiwa wote wacheze. Tunapopata matokeo akina Kameta Duchu, akina Israel Mwenda wacheze ili wapate chemistry ya timu, kwa sababu mwisho wa siku tunang'ang'ania timu moja, tunalaumu kila siku wachezaji wao wanachoka. Ndio maana tunasajili wachezaji wengi ili wacheze, kwa sababu kama mwalimu anatakiwa afanye kama wao washachoka, wao wamesajiliwa kwa ajili ya Simba, waje watumikie Simba. Kwa naombeni kama maone kufika pale, mnawaambia kabisa kwamba mwalimu au wachezaji wengine wanatakiwa wacheze, hatujasajili kukaa benchi, ili wanavyocheza sisi tunapata kitu ambacho tuna bora, kwa sababu ndio tunawasupport wanaposajiliwa na mpaka wanavyoondoka. Kwa ndio maoni yangu hayo.
Bwana, hawa ni wakali kutoka hapa Manzese Bakhresa, wamekuwa na mambo mengi kweli kweli, lakini natamani sana tuendelee kuzungumza. Bana Faza, mimi leo natamani nikupe nafasi ya kumchagua mchezaji mmoja au tukio lolote ambalo unalikumbuka ndani ya Simba Sports Club unaloweza kulielezea kwa uzuri sana na wana Simba wakaenjoy kukusikia ukizungumzia Simba au ukimzungumzia mchezaji ama ukimzungumzia kiongozi yote ambaye unaamini ana kitu anakifanya ndani ya Simba ambacho kinatija kwa upande wa klabu yenu.
Asante. Mimi kwanza kiujumla sasa hivi mashabiki wa Simba sasa hivi ni kipindi ambacho tunatakiwa tutulie. Hii Simba tunayoiona, hifadhini maneno yangu, itafika mbali sana katika michuano hii ya kimataifa. Na Simba imetulia. Simba imetulia. Tatizo lilokuwepo moja kwa sisi mashabiki ni kitu kimoja, kwamba hatuiangalii Simba yetu. Simba yetu tunaichukulia, tunailinganisha na timu nyingine. Hili ni kosa kubwa sana. Simba ina aina yake ya mpira ambayo inacheza. Tumekwenda katika michuano ya kimataifa mara 4, tunafika robo finali. Simba ilikuwa inacheza mchezo wake ule ule ambao tunatakiwa tuucheze.
Sawa. Simba, mashabiki wa Simba mimi nawaomba wakae, watulie, tuangalie timu yetu nini itafanya. Tuipe support tu timu yetu. Sio kipindi sasa hivi cha kuwasikiliza watu wengine kwenye mitandao, sijui iko hivi iko hivi, hakuna. Mashabiki wa Simba tutulie.
Yes, bana, hapa faza huwa hawa si wawili sijazungumza nao, natamani niwape nafasi pia na wao niwasikie kile ambacho wanacho kuhusiana na Simba. Faza pale nilimuomba azungumzie aidha mchezaji ama kiongozi au yoyote yule ambaye yupo ndani ya Simba au tukio lolote ambalo limefanyika ndani ya Simba ambalo limebaki kwenye kumbukumbu yake. Sasa nataka nikupe hii nafasi. Chagua mchezaji mmoja kati ya Fabrice Luamba Ngoma, Aishi Salum Manula au Jean Othos Baleke. Chagua mmoja ambaye unaweza ukamzungumzia hapa. Jina kwanza, unaitwa nani, halafu tuelezee.
Naitwa Mohamed Juma.
Ndio. Kamera hii.
Mimi wachezaji tunapa nafasi kubwa sana.
Ndio.
Wote tunawapa ni wachezaji wazuri.
Mzungumzie Chama, aidha Manula au Jean Othos Baleke.
Kwanza Chama katokoa Zambia juzi.
Chama, hebu mzungumzie Clatous Chota Chama kidogo.
Unaona goli mbili zote kashinda za Chama. Katokoa sana juzi. Kwa tulikuwa tuchomboka tushafunga goli mbili bila. Lakini katokoa, kapiga goli la kwanza, kapiga goli la pili, kachomoa kwa 2-2. Mpaka mpira unaisha ni goli 2-2. Sababu watu wanambeza wao si Chama nini, lakini Chama katokoa sana juzi. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi hapo.
Bana, sawa bana, wewe umeamua kumchagua Mwamba Lusaka. Huyu anachaguliwa sana. Bana, kwa nini Chama amekuwa kila mwana Simba, kila mpenda mpira wa Tanzania ni Clatous Chota Chama?
Kwa jina naitwa Rashidi Matimbili. Clatous Chama lazima jina lake liwe kubwa kutokana na uwezo anaoonyesha ni mkubwa, japokuwa ana tatizo tu la pumzi. Lakini uwezo anao, maarifa mbadala anayo, na hata kama akiwa na mpira pale anapohitaji kutoa mpira assist anaweza, ila yule mmaliziaji wa assist ya Chama labda akwame yeye. Ajenda yangu kuu bwana kwa kocha
Naomba hebu mzungumzie kwanza Chama, bado nataka nisikie vile ambavyo amekuwa akivifanya Clatous Chota Chama
Clatous Chama bwana, mambo yake, ujio wake wa Chama toka apate usajili wa Simba Sports Club, Chama kama kiungo, na kweli Chama uwezo anao mkubwa sana.
tangu amekuja, si msimu huu, tunataka umzungumzie Chama. Sawa sawa.
Wanakosa kumtumia Chama baadhi ya makocha kwa hasa wa msimu 23-24 wanakosa kumtumia Chama kwa wakati, kwamba unapomzungumzia Chama kwanza mzungumzie toka mazoezini, kwamba huyu akishakuwa mazoezini sawa bwana, rafiki yake wa karibu au mpira anaocheza ni nani ambaye anakuwa anamgea huu mpira na anafanya nini pale mazoezini, kwa kwamba vitu wachezaji wanapoelewana mazoezini, basi hata katika timu waweke wale wale, isije kwa.
Sawa. Okay, hapo hapo naomba hiki kitongo kidogo nizungumze na mzee hapa nyuma hapa. Mzee, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema.
Wema.
Bana, kijana mwenzangu hapa amemzungumzia sana Clatous Chota Chama. Unahisi endapo siku Simba watamkosa Clatous Chota Chama au Simba endapo ataikosa huduma ya Chama, ni kitu gani ambacho kinaenda kupungua ndani ya kikosi cha Simba?
Simba kwanza, Simba sio chama. Simba ni Simba. Hata Chama asipokuwepo, Simba itakuwa inaendelea kuwa Simba. Chama napenda sana Chama uchezaji wake. Kwanza anapocheza mpira hana papala. Na hata kwenye goli akishafika kwenye goli Chama hana papala. Na ndipo maana Chama anapata jina kubwa na kujulikana kuwa Chama kama Chama katika Simba. Lakini Chama hata akitoka Simba itabaki pale pale Simba.
Bana, hao ni mashabiki kutoka hapa Manzese Bakhresa, wameendelea kuzungumza mengi kweli kweli kuhusiana na Simba. Kidogo nataka nirudi kwa father hapa, babu yangu, baba yangu, lakini pia mwana Simba Sports Club kuhusiana na tawi hili. Tumeongea mengi kweli kweli. Nataka kufahamu tawi hili lilianzishwa lini, ofisi zake ziko wapi, na huwa mnafanya nini kuisapoti timu yenu?
Asante sana bwana mtangazaji. Tawi hili toka limeanzishwa karibu miaka 3 iliyopita, na hili tawi lina umoja sana. Tatizo hatujapata sehemu ya kuweka ofisi. Kama unavyojua nyumba za hapa zote ni za biashara. Huwa likitokea tukio tunakutana kama tulivyokutana leo, sijui unanielewa hapo.
Tatizo la namna yote, liwe la mwanachama, la mpenzi au la chama au la safari yote, basi tunakutana sisi kwa pamoja na tunafanya kila mipango. Kama kuna usafiri unapatikana hapa, mtu ana tatizo, amefiwa, anaumwa, anasaidiwa hapa. Kwa hiyo tawi hili halina wasiwasi sana na lina watu waliokomaa. Kuna watu ambao wanaujua mpira, kuna watu ambao wana elimu, sio watu wabwatukaji kama wenzetu. Sisi hatuchezi na watu ambao wakimbizi, na Simba siku zote haipewi wakimbizi, sababu inajulikana Simba ni nini.
Yes. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, Waswahili walisema bora ya maneno ni yale machache yenye kueleweka. Hao ni mashabiki wa Simba kama ambavyo nimekuambia pale awali kutoka hapa maeneo ya Manzese Bakhresa. Tumezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na Simba hii na Simba iliyopita. Hii ni mtaa kwa mtaa, tawi kwa tawi. Mimi na Michael Isaya hapa, Abdallah Abdallah, Michael Isaya nyuma kamera, hana baya. Tukutane tena muda na wakati mwingineo. Kwa heri.